Habari za saizi mabibi na mabwana, bingwa tiba asilia Afrika Mashariki Dr. Imani Mandoto. Siku ya leo ni mwendelezo wa vipindi vyetu vya kupeana elimu juu ya nyota, na siku ya leo nataka niielezee nyota ya mbuzi. Nyota ya mbuzi ni nyota nzuri sana kwa wanawake. Mara nyingi mwanamke akiwa na nyota ya mbuzi huwa ana elimu, anakuwa anapata maarifa na anapata uvumilivu wa kudumu katika ndoa. Kwa hiyo mwanamke yote mwenye nyota ya mbuzi ni moja ya wanawake ambao wanafaa sana kuingia nao kwenye ndoa, kwa sababu asili ya nyota hii imebeba ndoa. Nyota ya mbuzi ni nyota iliyobeba ndoa, na mtu ambaye anakuwa na nyota ya mbuzi kama ni mwanamke, ukiwa umemuoa mwanamke huyu, hakika wewe ni mwanaume ambaye utakaye kuwa una bahati sana. Kwa hiyo hata wakina baba wanaume, kama unataka kudumu kwenye ndoa, kupata mwanamke mnyenyekevu, mwanamke mtiifu ambaye anaweza kuwa ni msaada katika maisha yako, basi nakushauri upate mwanamke mwenye nyota ya mbuzi, kwa sababu nyota ya mbuzi kwa wanawake ni nyota inayofanya vizuri kwa sababu ya utawala wake. Mwanamke anakuwa ni mnyenyekevu, anakuwa anakujali, anakuwa anakuthamini, anakuwa ni msaada kwako kama vile ambavyo imekusudiwa mwanamke aje kuwa ni msaada kwako, na anakuwa ni mwanamke ambaye ni mtulivu katika ndoa, na hata kama ikitokea malumbano, basi yeye anakuwa mpole. Basi mara nyingi sana pia anakuwa ana uwezo wa kuweza kumaliza matatizo yenu nyinyi wenyewe nyumbani kwenu, kwa sababu huyu mwanamke anakuwa ana uwezo na ana nguvu hiyo kulingana na nyota yake. Kwa hiyo wewe ndugu yangu ambaye mwanamke wako ana nyota ya mbuzi, nikwambie usimpoteze mwanamke huyu, mlee na umwangalie kwa macho mawili na uweze kumpa malezi na mapenzi ya kutosha, kwa sababu aina ya wanawake hii hawa wenye nyota ya mbuzi mara nyingi sana ni wanawake ambao wana upendo, wanawake wenye upendo, wanawake wanaojali kama nilivyosema. Lakini sasa je, utawezaje kumuhendo ama kukaa vizuri na mwanamke huyu mwenye nyota ya mbuzi? Kwanza kabisa, mwanamke mwenye nyota ya mbuzi huwa hanaga makuu. Anachohitaji yeye ni kujali, kupendwa na kuthaminiwa. Mara nyingi sana watu hawa wanapenda kukuamini, wanapenda kukuamini mwanaume, yani hata kama utakuwa unamdanganya, basi yeye mara moja anakuwa anakuamini. Lakini pia watu wa hivi, wanawake hawa wanakuwa ni wepesi kusamehe, hata kama wewe unakuwa una mambo yako unayoyafanya akayagundua una makosa fulani, basi huyu mtu ni rahisi sana kuweza kukusamehe. Ingawa wanakuwa ni watu wasiokuwa wanaokuwa wanapenda kuhangaika, yani wanahangaika hangaika. Kwa hiyo mahangaiko yao yanakuwa ni katika kukuhudumia wewe. Mara nyingi sana mwanamke huyu anakuwa hatulii nyumbani, basi anakuwa anakuhangaikia wewe, kama vile mwanamke anaweza kukufuria, anaweza kukudekia, yani huwa anapenda kukufanyia yale mambo yote ambayo mwanaume anatakiwa kufanyiwa. Kwa hiyo watu wenye nyota hii asili yao ni hiyo, ambao wanaweza kufanya hivyo na ni watu wanaoweza kutunza ndoa. Kwa hiyo wewe mwanaume ambaye unaohangaika labda kujiuliza ni wewe mwanamke wa aina gani, mwenye nyota gani, mimi nakushauri nyota hii ya mbuzi ni nzuri sana, na bahati nzuri nyota ya mbuzi inaendana na baadhi ya nyota nyingi sana ambazo zinaendana nazo. Nyota ambazo haziendani ni chache sana kwenye mapenzi. Kwa hiyo wewe mwanaume unayetafuta mwanamke ambaye wa kukujali na kukuthamini, na ieleweke kama utakapokuwa na mwanamke mwenye nyota ya mbuzi utaweza kuepuka magonjwa mengi sana kama pressure, magonjwa yale yanayoendana na mambo ya kufanyiwa mauzi. Maana ieleweke, wanaume wengi sana wanakufa mapema kwa sababu wanawake wengi sana wana mauzi ndani ya ndoa, wanakuwa wanamuuzi mwanaume. Mwanaume anapouziwa au anaposemewa mambo mabaya, anapolaaniwa laaniwa, mara nyingi mwanaume anakuwa anapata magonjwa ama maradhi ama anakuwa ni mtu mwenye kupata mikosi. Kwa hiyo mwanamke mwenye nyota ya mbuzi pia anaweza kufanyika baraka katika maisha yako, akaweza kukufanya wewe upate kufanikiwa, uwe mbunifu katika mipango yako ya biashara, katika kazi zako unazozifanya. Maana mara nyingi wanawake wenye nyota ya mbuzi huwa wanapenda kuwaombea wanaume zao, huwa wanapenda kuwasamehe yale makosa wanaume zao, huwa hawapendi kudumu na hasira kwa muda mrefu. Maana ieleweke, mwanamke anapokuwa na hasira na mume wake, huwa wanapofanya tendo la ndoa anamwachia umeme hasi, inakuwa ni mikosi kwake. Huyo mwanaume anapata mikosi, anakosa ubunifu na anapata mikosi kazini, kwenye biashara ama kwenye kazi. Lakini wanawake wenye nyota ya mbuzi hawakai na vinyongo. Kwa hiyo kwa kuto kukaa na vinyongo inakusaidia wewe mwanaume kuweza kupata mafanikio ya kibiashara na ya kikazi katika kile unachokifanya. Kwa hiyo ndugu zangu wanaume, mimi nawashauri wanaume zangu tuwaoe hawa wanawake wenye nyota ya mbuzi, kwa maana ni wanawake adimu na ni wanawake ambao wanaweza kutusaidia sana. Kwa hiyo usimtamani mwanamke wa mwenzio, na wewe tafuta mwanamke mwenye nyota ya mbuzi, ataweza kukujali, ataweza kukuthamini, hataweza kukufanyia vinyongo, hataweza kukufanyia mauzi, pia atakusamehe makosa yako ambayo uliokuwa umemkosea. Mpaka hapo naamini utakuwa umepata elimu ya kutosha. Bingwa tiba asilia Dr. Imani Mandoto, nilikuwa nakupa elimu ya wanawake wenye nyota ya mbuzi, kama ni wanawake wazuri wanaopaswa kuolewa na kuweza kudumu nao kwenye ndoa, na wenyewe pia wana nguvu ya kuweza kuilinda na kuibeba ndoa ili iweze kudumu.
Kama una jambo lolote unataka kuniuliza ama una kitu unataka kujifunza ama una matibabu unataka kupata kutoka kwangu mimi Dr. Imani Mandoto, namba yangu ya simu ni 0655 94 24 28. Namba yangu nyingine ni 0763 38 18 85. Lakini nikuombe uendelee kusubscribe katika chaneli yetu hii, na pia niwashukuru wale wote wanaoendelea kusubscribe, na wewe unaonitazama hapa kama haujasubscribe, na kuomba usubscribe chaneli yetu hii ili uendelee kuwepo katika familia ya Dr. Imani Mandoto, ili uendelee kupata faida ya elimu kama hizi ninazokuwa nazitoa. Lakini pia uendelee kulike, uendelee kushare video zetu, lakini pia ucomment pale ambapo unataka kupatiwa maarifa ama kueleweshwa sehemu ambayo hujaweza kuelewa. Mpaka hapo nimefikia mwisho. Asante kwa kunisikiliza na kunitazama.